Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kuna taarifa nimeweza kuipata kupitia peji ya Instagram kuhusiana na yule meneja wa Harmonize, nazungumzia Jose wa Mipango. Jose wa Mipango bwana, inaonekana ye pamoja na Harmonize sasa hivi kila mtu ameonekana kushika 50 zake, na inasemekana kwamba Jose wa Mipango bana ameamua kumblock Harmonize na haijajulikana sababu ni kitu gani. Sasa ni kwamba nimeweza kupata hii habari ambapo ni meneja wa Ibra. Of course alikuwa ni meneja wa Harmonize, baadaye akahamia kwa Ibra. Ameamua kumunfollow Harmonize siku hizi, hapost tena kazi za msanii wake. Manake Jose wa Mipango amemunfollow Harmonize, lakini Harmonize bado amemfollow Jose wa Mipango. Kwa sababu ni watu ambao wametoka kitambo, wamefanya mambo makubwa, lakini mwisho wa siku ameamua sasa kumunfollow Harmonize. Hatujui ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kama unavyojua Ibra bado anaendelea kufanya kazi chini ya record label ya Harmonize, Konde Music Worldwide, lakini tuna Jose wa Mipango ameamua kuenda na 50 zake. Sasa maoni ya mashabiki, mmoja akaja hapa akasema na aende tu, mwingine sema kwamba kaangalia vizuri, mbona amemfollow tu, kwani ujana ya lini, mbona kaposti, acha ganja kaka. Mbona sisi yetu macho mpaka wewe itafikia kipindi auto mpost tena, kwanza ushaanza unamposti Simba tu. Mwingine sema kwamba inasikitisha, kwa nini amemunfollow Harmonize? Je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Sasa ukimfuatilia vizuri Jose wa Mipango bwana ni mtu ambaye ni wa karibu sana, lakini pia kwa namna moja ama nyingine sasa hivi inaona kuna mambo yanayoendelea chini kwa chini. Ndio pale nimejaribu kusearch, nimeona kabisa kwamba amemunfollow Harmonize, au sio? Amemunfollow Harmonize, lakini post ya mwisho ilikuwa ni ya kwake mwenyewe na akisema ukiwa kweli ni lazima uwe mwepesi kukiri unapokosea. Pia vyote ni vizuri kuwa navyo, ila havitafanya upende, sababu kuna watu hawapendi au sio, hawapendi ukweli. Kwa hiyo thamani ya kukiri inapotea. Dondosha maoni yako kisha na subscribe, share, like na kucomment.